Hapa.
Okay.
Kwa maana kwamba serikali kama serikali inayodili na sanaa au music au movie ni lazima mpitie vyuo. Kwa maana hata Bongo Movie hapa ilifika hatua watu tu walikuwa na kamera wanajishutia movie mitaani. Ikafika hatua Baraza la Movie Tanzania likasema ni lazima uende Bagamoyo, chuo kiko Bagamoyo, ukasome ugewe cheti ndio utashiriki kwenye nini, kwenye movie.
Ndio.
Hilo kweli wakalikomesha, sawa, kwa sababu ilikuwa mtu yuko Iringa na kamera wanashuti movie, mtu yuko Muleba movie. Kwa hiyo wakaliokoa. Kwa hiyo na kwenye mziki kuna lebo, lebo zina leseni kwamba kweli production ya hii lebo inastahili leseni.
Okay.
Sawa, ndio maana unaona hizo kama CMB ya Birdman, sijui Y nani ya Lil Wayne Young Money ina leseni, Maybach Music ina leseni, Bad Boy ya P Diddy ina leseni, Shady ya Eminem ina leseni, G Unit hivyo. Ukija Aftermath ya Dr. Dre zina leseni kwamba zimethibitishwa kama kwa kiwango kama tunavyosema TBS.
Okay.
Shanaelewa?
Yes, sawa sawa.
Kwamba kwa hiyo wasanii wote Marekani ukifika wana hizi studio house, yani studio ndogo, yani tuseme kama hizi studio za zetu hapa Tanzania.
Studio.
Sasa kule Marekani msanii wa kawaida mdogo ana studio kama hiyo, hizi tulizo nazo hapa Bongo. Kwa hizo ni studio za wapi? Za nyumbani.
Nyumbani.
Channel Channel ndio hizo wanatoaga ma mixtape yao wanaweka kwenye YouTube.
Kuelewa vizuri.
Anarekodi album EP anatupia kwenye YouTube watu sasa anavyorekodi anaweka kwenye YouTube. Kuna siku wale wanaofanya scouting ya kutafuta wa vipaji anaweza akawa amekaa kama mimi hivi nimekaa naingia YouTube unaona kama unavyoona kuna wasanii wanapatikana kutokea TikTok. Mtu kajirekodi anaimba na nini, channel hiyo.
Okay.
Kwa hiyo wanakaa, mtu anaweza kweli mkubwa kwenye kiwanda cha mziki anatafuta vipaji, ushanaelewa, anaona da huyu dogo anaweza, Anatafuta mawasiliano, anamwambia P Diddy kuna dogo huyu.
Ana kitu.
Ndio style walizopatikana wakina 50 Cent kwa kukutana naye na Eminem. Eminem akaenda kumwambia Dr. Dre, nimekutana na mwamba ni huyo kunoma kweli, akaitwa akaenda California huko aka 50 Cent ndo akatoka.
Huwezi kutoka kirahisi rahisi tu.
Uwezi. J. Cole mwenyewe katoka kwenye mixtape zake hizo EP kwenye YouTube, ndio watu wa Jay-Z wakamuona, ndio mpaka leo J. Cole ni mkubwa, ndio akasainiwa Roc Nation ya Jay-Z. Kwa hiyo hautoki kiajabu ajabu tu, ile ni kiwanda kinachoheshimika, kinalipa kodi, kinatoa ajira. Msanii mmoja anaweza akawa na watu 100, cameraman, photographer, watu wa makeup, wa mavazi, wa nini, anga mameneja, kuna meneja wa promotion usiku, meneja wa kutafuta shows, deals nani, hao wote wako na huyo nani msanii, bado dancers, bado ni. Kwa hiyo sanaa, mtu msanii mmoja anatoa ajira kwa watu wengi, so lazima iheshimike, lazima itengenezewe mfumo za Tanzania. Hilo hatuna. Msanii mimi naweza nikaenda sehemu nimekaa zangu na kunywa, akaja akaanza kuniimbia baa, mwisho wa siku nitamchukua nitamleta da hapa kwa nauli yangu, mavazi hana ana nini, mwisho wa siku ana pa kukaa, alafu nampa mkataba, namwambia dogo saini hapa, sawa. Akisha saini mimi nakuwa nachukua 90%, yeye 10. Kwa hiyo kwenye milioni yeye laki, mimi 900,000
Tu noma.
Wengine 20% kwenye milioni 200,000 mimi 800,000. Ndio hizi lebo hizi.
Unataka kuniambia kwamba hizi lebo ambazo tunaziona ndo
Ndio ninavyokuambia, kwa sababu la kwanza umetolewa huku ulikotoka, unakaa labda hapa Dar es Salaam ghetto kwa washikaji, inabidi huna pamba kali kama msanii, sawa, akuvalishe pamba kali, usafiri kwenda studio kurekodi, kushuti, mavazi yote juu yake, huna smartphone kali kwa ajili ya Instagram akununulia, yani anaandika bills tu, huna pa kukaa, atakupangishia nyumba, atakuwekea furniture za ndani, hilo ni deni. Shanaelewa, unaumwa atakutibia, hilo ni deni. So mpaka mnakuja kuanza kuingiza deals, wewe umejulikana na unavyojua album haziuziki, ni show tu.
Ni shows, yes.
Ushenzi wa hapa ni kwamba mimi nakumiliki wewe, ni marufuku wewe kuongea biashara yoyote mpaka mimi. Kwa hiyo wewe ukipigiwa simu hata na promoter, wewe tunakutaka Mbeya, Utasema bwana, mimi siruhusiwi kuongea mchongo, meneja namba yake Kwa hiyo huyo mtu anagewa namba yangu mimi.
hii hapa.
Kwa hiyo ndio unapiga, oya vipi, poa poa bwana, namtaka msanii wako, kuna show Mbeya, shilingi ngapi? Milioni 10. Yule mtu kweli anakuja, tuna saini. Mimi niko nyumbani kwangu au niko sehemu yoyote.
Wewe chochote kile.
Wewe msanii huko huko utajijua kama una bebe zidadi huko utajijua.
Yes.
Kwa mimi na saini mkataba wa milioni 10, mkataba nakuwa nao mimi. Kwa hiyo wewe baadaye nakupigia zoea dogo, jiandae Jumamosi kuna show Mbeya, tiketi ya ndege hii hapa, kama ni basi hii hapa. Sawa. Usafiri kwenda na kurudi, chakula, kulala fresh. Hela walioitoa wa jamaa ni milioni 4. Kwa hiyo kwenye milioni 10 nimeshakata milioni ngapi?
Yes.
6. Imebaki milioni 4. Ile milioni 4 sasa tunaiweka pale mezani. Mkataba unasemaje? Wewe 10% au 20%.
Yes.
Kwenye milioni 4 kila milioni 200,000 mbili kwenye 20% yako. Maana yako unachukua 800,000. Dogo, hesabu unazijua vizuri wewe.
Nakuelewa vizuri sana.
Au shule uliruka. Kwa hiyo kwenye milioni 4 wewe si unachukua 20%, mimi 80.
Yes.
Kwenye milioni 1 wewe unachukua ngapi? 200,000.
Yes.
Mimi 800,000.
800,000.
Kwa hiyo kwenye milioni 4 hizi unachukua 200,000 mbili mara 4, maana yake ni 800,000.
Yes.
Hizo zingine zinazobaki ni za kwangu mwenye lebo. Alafu kuna 6 ambazo nishafanya nini? Nishakukata. You don't need to ask. Hutaki kuuliza.
Okay.
Wewe kapige kazi. Ukileta kiburi tayari kesho si nilikuwa natoa hela kwenye radio, nyimbo zako zipi napiga simu ya DJ nani, usipige nyimbo zake kidogo kazingua. Unajikuta radio zote, TV zote hazipigi nini?
Zimwa kwa kifupi.
Waandishi wa habari walikuwa wanakufuata, wanaambia msiwe mnamuhoji huyu. Unashangaa usikiki. Ndio maana hizo dhuluma ziko staili. Sasa kuna staili nyingine walileta wasanii na wajua kwamba
Wakubwa.
Show inatokea na vyo, kuna show Mwanza tena. Siku zikikaribia, si meneja kashachukua hela, anajifanya anaumwa, bwana siwezi kwenda kufahamu na kumbe kakataa hiyo asilimia yake ambayo alisaini kwenye mkataba. Kwa anajifanya anaumwa, Na yule promoter kashaweka matangazo, kashaingia gharama, ndio unasikia kwamba promoter fulani ampeleka fulani mahakamani.
Anaumwa.
Yaani huyo promoter haendi kushtaki kwenye vyombo vya habari. Kama unavyosikia kesi ya Marioo kule Moshi. Ulisikia ile Moshi?
Hiyo ndo nasikia.
Wewe nawe dogo uko wapi bwana? Ile kwamba Marioo ana kesi sio misi nini, sio misi nini kule. Alishindwa kwenda. Hujaisikia hiyo?
Nakupata, yes, nishakupata.
Sasa unakuta Marioo hahusiki kwenye kesi. Anayetakiwa kulipa ni yule aliyesaini huo mkataba.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo mimi yani
Hiyo mpaka uwe mjanja sasa.
Wewe mwenye lebo ndio mwenye kesi hiyo. Lakini vyombo vya habari haviwezi kukuandika wewe mwenye lebo kwa sababu huna jina. Vyombo vya habari vinamwandika msanii.
Msanii husika.
Dudu Baya ashtakiwa kwa kushindwa kwenda kwenye show.
Okay.
Lakini kumbe meneja wangu ndo alisaini huo mkataba.
Sawa sawa.
Na alisaini mimi sipo, na ndio hicho kiburi au sasa iko kwa wasanii wengi, ndio maana unasikia hizi kesi. Kasusia kwenda kwenye show, kajifanya anaumwa. Ni sawa sawa na mcheza mpira hapa Tanzania anajifanya siku ya mechi anaumwa, kumbe hajalipwa mshahara miezi 6.
Okay, okay.
Kwa hiyo ndio game ya Tanzania ilivyo, kama akina Faisali kutoka Yanga kwenda Azam, zote alisaini mkataba bila kujielewa. Mmeona Alistoni sikazungumza interview nyingi tu alivyosaini mkataba wa Safi.
Anston.
Anston, yes. Si mmeona alichokizungumza?
Naam.
Mkataba una mafaili kama kiroba. Mpaka alishindwa kusoma ikabidi asaini. Ushaelewa vizuri. Mwisho wa siku kumbe sasa wewe kweli mkataba wa muziki Tanzania ni furushi kama hivi, kama kushinda hata unamwonaga wakili akiwa anaenda mahakamani.
Na mara nyingi wanazingatia lugha ya Kiingereza kidogo.
Ya kuna Kiingereza kwa sababu kwenye mkataba inabidi wewe useme bwana, mkataba wangu mimi Kiingereza najua kwenye mkataba, lakini naweza nikasema sitaki mkataba wa Kiingereza, niko Tanzania, nataka wa Kiswahili kwa faida hata ya watoto wangu.
Sawa sawa.
Mimi naweza nikawa najifanya najua Kiingereza na saini mkataba wa Kiingereza, lakini watoto wangu hawajui Kiingereza, mke wangu hajui Kiingereza. Nimefariki, ule mkataba utawayumbisha.
Okay, sawa sawa.
So kama ni Mtanzania, hata kama una saini na watu wa nje, waambie mimi ni Tanzania, huu mkataba uwe mara mbili, Kiswahili na Kiingereza, kwa ajili ya wale walio nyuma yangu. So sasa sijajua wengine mikataba iko kwa Kiingereza au iko Kwa Kiswahili.
Sawa, nimekuelewa vizuri zaidi hapo. Na katika pointi ambayo umeweza kuzungumza, tumeweza kuona pia Harmonize ameweza kumjibu Diamond mara baada ya kuweza Diamond kuweza kusema kwamba kuwataja wasanii ambao